Bwana awabariki sana, Mungu awatunze na kuwatetea. Amen. Tuanze somo letu ambalo limekuwa likiendelea, somo la maisha ya wokovu. Lakini leo Roho Mtakatifu amesema nami kwa uzito sana nifundishe juu ya vitabu 12 vya manabii wadogo, Hosea mpaka Malaki. Vitabu 12 vya manabii wadogo, Hosea mpaka Malaki. Kwa hiyo somo letu la leo linaitwa kitabu cha Hosea. Amen. Topiki kubwa, vitabu 12 vya manabii wadogo. Hiyo ndiyo topiki kubwa. Vitabu 12 vya manabii wadogo. Hiyo ndiyo topiki kubwa. Chini yake andika subtopic, topic ndogo andika kitabu cha Hosea. Umeshaandika hivyo? Kitabu cha Hosea. Yapo mambo sita ambayo ni takwimu za kitabu. Kwa hiyo tutaanza na mambo sita ambayo ni takwimu za kitabu. Takwimu za kitabu. Takwimu za kitabu. Tunaposema takwimu tunamaanisha nini? Nani atusaidie? Maana neno hilo linaweza likaonekana geni katikati yetu kwa baadhi ya watu. Esther, nyie ndo wanafunzi. Takwimu ni nini? Binti yangu, takwimu ni nini? Hamjui na nyie wasomi? Ehe. Mambo sita ambayo yanachukua jumla ya kitabu. Jumla ya kitabu ndio hiyo tunasema takwimu. Amen. La kwanza kabisa, kitabu kina sura 14. Kitabu cha Hosea kina sura 14. Andika twende. Kitabu cha Hosea kina sura 14. Naomba uandike. Hii ni level ya diploma. Kwa wale tunaosoma vyuo vya Biblia, somo hili ni la diploma. Kwa hiyo ni somo nyeti sana ambalo unatakiwa ulijue na likusaidie. Amen. Hilo ni jambo la ngapi? La kwanza. Kitabu kina sura ngapi? Naomba mseme msiwe mabubu sasa ili niamini na wanafunzi. Kitabu kina sura ngapi? Unaona watu hawapo darasani. Mimi sijasema hivyo. Kitabu kina sura ngapi jamani? 14. Naomba tuwe darasani tafadhali. Kitabu kina sura 14. Kina aya 197. Kina aya, mistari, aya 197. Tayari umeandika? Asante sana kwa amen. Jambo la tatu, kina maswali 18. Kitabu hiki cha Hosea kina maswali 18. Wachungaji wananisikiliza kwenye TV hii na ndiyo hasa walengwa wa somo hili wa kwanza. Walengwa hasa ni wale watumishi wa Mungu ambao wanafuatilia TV hii. Lakini pia wewe ulioko hapa unayenitazama sasa hivi, wewe pia kuna pointi ambazo zitakulenga, ila hizi takwimu zinamsaidia mchungaji kufundisha kanisani kwake. Maswali katika kitabu cha Hosea yapo 10 na ngapi? 18. Lakini haya maswali yapo kwenye aya 11, yapo kwenye mistari 11 tu katika kitabu kizima. Kitabu kizima kina mistari 197, lakini kati ya hii mistari 197 maswali 18 yapo mistari 11 tu.
Unasikia hayo maajabu? Mnashangaa. Kitabu cha Hosea kina maswali 18 katika aya au mistari 11. Hii mistari 11 kati ya mistari 197. Hii mistari 11 ndiyo inayotengeneza maswali 10 na ngapi? 18. Mnanielewa? Tuende sasa tuione hiyo mistari. Mstari wa kwanza ni Hosea 6 mstari wa 4. Hapo ndipo tunaona swali la kwanza. Naomba tulisome hilo swali la kwanza, japo sio mstari wetu wa ufunguo, hatujafika kwenye mstari wa ufunguo. Naomba tulisome hilo andiko la kwanza linaloanzisha swali miongoni mwa maswali 18. Hosea 6 mstari wa 4 unasema, Ee Efraimu, nikutendee nini? Tutamfahamu leo Efraimu ni nani. Ee Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Anaanza na kuuliza, Efraimu na Yuda, nikutendee nini? Nikutendee nini? Swali la pili lipo Hosea 8 mstari wa 5. Swali la pili Hosea 8 mstari wa 5, na swali la tatu Hosea 9 mstari wa 5. Hosea 8 mstari wa 5. Hosea 8 mstari wa 5. Tulione hilo swali la pili kati ya maswali 18. Hili nalo ni swali. Anasema Hosea 8 mstari wa 5, anasema amemtupa ndama yako, e Samaria, hasira yangu imewaka juu yao. Siku ngapi zitapita kabla ya hao kupata hali isiyo na hatia? Siku ngapi zitapita kabla ya hao kupata hali isiyo na hatia? Hii ni hali ya kiroho anajaribu kuuliza. Hali isiyo na hatia ni hali ya kiroho ambayo ni hali njema. Watu wenye hali mbaya ya kiroho huwa wanakuwaga na hatia, anakuwa hajiamini, anakuwa na wasiwasi kwa sababu ana hali mbaya ya kiroho. Kwa hiyo haya maswali naomba uende uyapitie, naomba niyataje sasa, utasoma kwa muda wako. Swali la tatu nimesema ni Hosea 9 mstari wa 5, na swali la 4 ni mstari wa 14. Hosea 9 hiyo hiyo mstari wa 14, mstari wa 14, Hosea 9:5 na Hosea 9:14. Hilo ni swali la ngapi? Tumefika tayari la sita. Sawa? La kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tupo swali la nne. Sawa? Tupo swali la nne. Swali la tano ni Hosea 10 mstari wa 3. Hosea 10 mstari wa 3. Na swali la sita ni Hosea 11 mstari wa 8. Wewe andika tu 11:8, usihangaike na mambo ya Hosea kuandika neno Hosea, kwa sababu leo tupo kitabu tu cha Hosea. Kwa hiyo naomba uandike haraka haraka, twende. 11 mstari wa 8. Hilo ni swali la ngapi kwa ambao tuko pamoja? La sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Swali la saba, Hosea 12 mstari wa 11. Hosea 12 mstari wa 11. Amen.
Amen.
Tayari?
Amen.
Swali la ngapi hilo? Swali la saba. Swali la nane, Hosea 12 mstari wa 13.
Tayari? Swali la 9, Hosea 10. Naomba nirekebisha hapo. Swali la 8 ni Hosea ngapi? Ni 13:10. Rekebisha hapo tafadhali, sorry. 13:10. Tayari umerekebisha. Hilo ni swali la ngapi tumerekebisha? La 8. La 9, 13:14. 13:14. La 10, 14:8. 14:8. Na swali la mwisho naomba tulisome ni 14:9. 14:9. Kwa vile yanafanana, yanakaribiana hayo maswali mawili, naomba tuyasome. Hosea 14 fungua mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema nini? Mstari wa 8 swali la 10 anarudia Efraimu. Mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nimeitika, nami nitamwangalia. Mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi. Mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi. Kwangu mimi yamepatikana matunda yako. Swali linasema, mimi nina nini tena na sanamu? Umeliona swali? Lazima unaposoma Biblia uzingatie sana alama ya kuuliza. Alama ya kuuliza ina swali. Kila unaposoma Biblia ukikutana na alama ya kuuliza, maana yake ni nini? Hilo ni swali. Sasa hivi naweza nikawa nimeweka swali kwa mtu, nimemwekea alama ya kuuliza, japo yeye hajui kama nina swali kwake. Mungu anaweza akakuwekea alama ya kuuliza. Kwa hiyo zingatia sana alama ya kuuliza. Mstari wa 9, swali liko hapa. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo za Bwana, bali wasio haki wataanguka ndani yake. Sikiliza hili swali la mwisho, lina ujumbe mkubwa sana. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Sasa usitengeneze maswali mawili useme huu mstari una maswali mawili. Swali ni moja. Hili linaloanza ndilo swali. Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, zimenyoka hivi. Kwa hiyo mtu akitaka kumwabudu Bwana lazima naye anyooke hivi, maana njia za Bwana zimenyooka hivi, na sisi tunamwabudu lazima tunyooke hivi. Tuseme ameni kama tuko tayari kunyooka kwa jina la Yesu. Haleluya, watoto wa Mungu mnaonisikia. Nao wenye haki watakwenda katika njia hizo. Kwa hiyo wenye haki wao wanataka njia ili waende katika njia hizo. Haleluya. Tuko tayari kufuata njia za Bwana zilizonyooka?
Biblia inasema wasio haki wataanguka. Wataanguka maana yake nini? Ukiwawekea hizo njia hawatazifata. Ukiwaambia tuna ibada tatu hawatafata. Ukiwaambia tuna maombi saa 2 hawatafata. Kwa nini? Sio wenye haki, hawatafata zile njia. Kwa hiyo angalia sana ujumbe wa leo, una maonyo makubwa, maana Biblia inasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu katika kitabu cha Hosea. Maswali mangapi? 18. Hayo maswali ni ujumbe katika mistari 11 tu ndani ya mistari 197. Jambo la nne katika kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea ni cha 28 katika mtiririko wa vitabu vya Biblia, vitabu 66. Hiki ni cha 28. Umeandika? Ni kitabu cha ngapi? Cha 28 katika mtiririko wa vitabu vya Biblia. Nilikuwa napenda watoto wakija wawauliza haya maswali ili asiyeandika aibike sasa leo tuone sasa. Sio asiyeandika, asiyeshika. Maana anaweza kaandika hapo asishike. Na unaweza usiandike na ukashika. Kwa hiyo watoto wanisikie huko waje wawauliza haya maswali leo. Kitabu cha Hosea ni cha 20 na ngapi? 28 katika mtiririko wa vitabu 66 vya Biblia. Lakini pia kitabu hiki, vitabu vilivyotangulia ni vitabu 38. Vitabu ambavyo vimekitangulia, vitabu ambavyo viko mbele yake, vitabu 38. Hilo ni jambo la tano. Vitabu 38 viko mbele ya Hosea. Vitabu 38 viko mbele ya Hosea. Andika takwimu hizi vizuri, twende wote pamoja. Haleluya, haleluya. Katika Biblia, jambo la sita, katika Biblia kuna vitabu 17 vya manabii. Kati ya hivyo kitabu cha Hosea ni cha sita. Andika hivyo. Katika Biblia kuna vitabu 17 vya manabii. Kati ya hivyo kitabu cha Hosea ni cha sita. Ni cha sita. Hiki ni kitabu cha sita. Amen. Hapo kwenye takwimu tumemaliza. Hilo ni jambo linaitwa A. Kwa hiyo pale kwenye takwimu andika A kubwa. Twende B. A ina mambo mangapi tumeyaona? Mambo sita. Twende B. B inasema mwandishi wa kitabu cha Hosea. Mwandishi wa kitabu, andika, twende B, mwandishi wa kitabu, mwandishi wa kitabu, mwandishi wa kitabu. Tayari hapa tuna mambo manne. Naomba nikupe mambo manne hapa kwenye mwandishi. Mambo manne, mambo manne. La kwanza, mwandishi ni Nabii Hosea mwenyewe na ameandika mwaka wa tutauona. Andika, mwandishi ni Nabii Hosea, ameandika mwaka wa, weka hapo dash. Pili, jina Hosea linamaanisha nini? Maana ya jina Hosea linamaanisha nini? Weka hapo dash. Tayari, jina Hosea linamaanisha nini? Tatu, Nabii Hosea amezaliwa na nani? Tumuone Baba wa Hosea anaitwa nani? Jambo la mwisho la nne, kusudi kubwa la Mungu juu ya nabii Hosea. Unajua, usipojua kusudi kubwa la Mungu juu yangu, naweza nikaongea kitu kakidharau, kwa sababu hujui kusudi la Mungu juu yangu. Tuangalie kusudi kubwa la Mungu juu ya Hosea. Mke wa Daudi alishindwa kujua kusudi la mume wake, akamtukana mume wake na akawa tasa, hakuzaa kabisa maisha yake yote. Kwa kuna watu ambao hawajui kusudi la watumishi wa Mungu, kwa nini tupo? Ndio maana mtu anaweza akafanya anavyotaka. Tuangalie haya mambo manne, kusudi kubwa la Mungu juu ya nabii Hosea. Tayari? Sasa turudi pale kitabu hiki cha Hosea kwenye deshi ya kwanza inasemaje? Kimeandikwa mwaka wa 715 mpaka 710 kabla ya Kristo. Miaka ilikuwa inaanza kwenye maelfu kuja kwenye mamia. Baada ya Kristo miaka inaanza kwenye mamoja kwenda juu kwenye maelfu. Kabla ya Kristo miaka ilianzia nyingi kuja kwenye ndogo. Sawa? Unaona huu mkono wangu? Uwe unaangalia pia non-verbal communication, kwa sababu hapa ninapofundisha hapa natumia lugha mbili. Natumia verbal language hii inayosikika, na pia natumia non-verbal communication, lugha ya ishara. Mawasiliano ya nini? Ya ishara. Kwa hiyo naomba uwe pia unaniangalia. Kabla ya Yesu miaka ilianzia kwenye maelfu kuja kwenye mamia kuja kwenye makumi. Baada ya Yesu miaka imeanzia kwenye mamoja, makumi kuendelea mpaka maelfu. Leo 2000 na ngapi? 25. Asanteni sana. Kwa hiyo tuna kalenda aina mbili, zote zinatumika, kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Yesu ndiye pekee anayetoa kalenda ya ulimwengu mzima. Huwezi kusema kabla ya Musa na baada ya Musa. Musa hakubariki. Ni Yesu pekee. Kwa hiyo una heri uliyemwamini Yesu. Una heri uliyemwamini Yesu. Sema ameni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unayo heri, wala mtu asikudanganye kwamba umepotea. Maana kalenda, dini zote zinatumia kalenda ya Yesu. Kwa nini kalenda ya Yesu ndiyo inatumika? Kwa nini itumike ya Yesu? Kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo inatumika kalenda ya Mungu mwenyewe. Yeye ni Mungu. Kwa hiyo kalenda tu inathibitisha Yesu ni Mungu. Basi huwezi kusema kalenda kabla ya mtume fulani na kalenda baada ya mtume. Ni Yesu ndiye Mungu pekee. Ndio maana kalenda yake inatumika. Kwa hiyo tuna kalenda kabla na tuna kalenda baada. Kabla yake kuzaliwa, baada yake kuzaliwa. Kwa hiyo ilipofika kwenye kutoka maelfu ikaji, ilipofika mwaka wa nne, mwaka wa ngapi? Wa nne, kabla ya kufika zero, ili ianze moja mpaka leo, Yesu akazaliwa mwaka wa nne kabla ya kufika zero.
Mwaka wa 4 hapa akazaliwa. Kwa hapa nabii Hosea ameandika ujumbe huu mwaka wa 715 hadi 710. Hiyo ni miaka mingapi? Ni miaka 5 tu. Kitabu cha Hosea kimeandikwa kwa muda wa miaka mingapi? 5. Angalia sura hizi 14, mtu anaandika kwa miaka mingapi? Kwa miaka 5. Maana ya jina Hosea linamaanisha wokovu. Kiyunani tunaita soteria. Maana ya jina ni wokovu. Mzazi wa Hosea anaitwa Beeri. B-E-E-R-I, Beeri. Beeri. Huyu ni Muisraeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unajifunza kusema amen kwa sababu mimi nataka useme amen. Sema amen. Jambo la nne ni kusudi kubwa la Mungu juu ya Hosea. Hosea anapewa kitu gani? Hosea anapewa nini kwa ajili ya watu wake? Ndiyo maana nataka nikwambie hivi, kila mtu aliyeitwa lipo kusudi la Mungu. Wewe hapo ulipo, lipo kusudi la Mungu, lipo kusudi umelibeba. Haleluya! Kwa hiyo leo tuangalie kusudi kubwa la nabii Hosea, nabii huyu mdogo. Na udogo haina maana ya umuhimu, kwamba yeye sio muhimu. Haina maana hiyo. Ni udogo wa saizi ya kitabu chake alichopewa, udogo wa saizi ya kitabu chake alichopewa. Kwa hiyo hatuna maana wao sio muhimu, hawa wakubwa ni muhimu. Hapana, hawa wakubwa ni saizi ya ujumbe na hawa wadogo ni saizi ya ujumbe. Huwa Mungu anafanya hivyo. Biblia inasema anagawa karama kama apendavyo. Mimi sitafanana na Mzee Benja. Mzee Benja hatafanana na Matias. Matias hatafanana na mama. Mama hatafanana na Rusi. Mnanisikia? Kila mtu anaposimama ana saizi yake ya ujumbe. Mnanielewa? Kwa hiyo lazima ujifunze kwa kila mmoja kulingana na saizi aliyopewa. Tunaenda sawa? Mwingine anaweza akawa amepewa saizi ndogo, usifikiri yeye sio muhimu, ni muhimu pia. Kwa nabii Hosea, kusudi kubwa la Mungu juu ya Hosea, tunaona ana kusudi kubwa moja. Yeye amebeba kusudi kubwa moja. Ujumbe wake aliyoubeba ndio unaotambulisha kusudi lake. Ujumbe wa Hosea ni nini? Ni ujumbe wa toba na matengenezo ya kiroho. Kwa hiyo unatakiwa kujua kila anayesimama hapa amebeba nini. Mimi hicho ndicho huwa naangalia kwa walimu wote wanaosimama. Asimame mama, asimame Rusi, asimame Matias, hata leo wanapoendelea kusimama ninaangalia kitu kikubwa alichobeba kwenye huo ujumbe, kimoja tu. Siangalii yote maneno yale, nachukua tu kimoja, amebeba nini? Hicho ndicho mimi nakiangalia, nimsaidie. Haleluya. Amebeba nini? Maana lazima ujifunze kuangalia kusudi kubwa. Na hata hapo ulipo wewe mshirika, lazima ujue kusudi kubwa. Mchungaji wetu kitu gani kikubwa anachokazia, mkazo wake, emphasis yake ni nini?
Lazima uangalie mimi nakazia nini. Hivi nikiwapa karatasi hapa muandike mkazo wa mchungaji, wengine simtaandika zaka hapa. Wengine simtaandika ibada, kwamba mchungaji wetu anakazia sana nini? Ibada. Hivi nikiwapa hilo swali mtalijibu? Hebu naomba watu watatu waniandikie mkazo wa mchungaji, waniletee hapa. Andika mkazo ambao wewe umeuona, mimi nakazia. Naomba ufanye hivyo sasa. Fanya hivyo, naomba tuwasiliane kwa namna hiyo. Walimu wetu wameingia, tumewasubiri sana wanangu. Poleni, najua mmetoka mbali, mtaendelea na huduma. Mmoja atasimama mchana, mwingine jioni. Barikiwe sana. Kwa muondoe pressure. Tuseme baba ametuvamia. Tumewasubiri sana. Tumeimba tenzi sana mpaka zikaisha. Walimu hawaonekani. Amen. Hebu andika mkazo sasa, mbona hatuwasiliani? Yaani hapo nataka nione kama unanielewa, ndio maana yangu. Sina maana eti upatie jibu. Nataka nione kama naeleweka, kama unajifunza. Unajua mtu asiyejifunza hawezi kushughulika na hiki ninachoongea. Yata ataona tu kawaida. Baba wewe piga kelele ushuke. Naomba uandike mkazo. Ni mkazo gani unaona mimi nakazia sana? Naomba uandike ulete hapa. Andikeni sasa jamani, mlete. Maana bila hivyo sasa na mimi sitashuka hapa madhabahuni. Tasimama hivi hivi mpaka jioni. Nataka nione darasa kama wanaelewa. Mkazo mkubwa wa Nabii Hosea ni matengenezo. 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 Ngoja nikupe kitabu hicho tukisome. Huo ndio mkazo mkubwa wa Hosea. Hosea 1 mstari wa 2 hadi wa 3. Wito wa Hosea uko hapa. Ukimaliza niletee hapa jibu ili nisaishe majibu haya. Biki nyekundu sina, lakini nitasaishia hii hii. Biki ya mwalimu hata kama sio nyekundu inafaa. Hosea 1. Asante sana binti yangu amenipa biki nyekundu hii hapa. Sasa usipoleta jibu utakuwa na matatizo. Hosea 1 mstari wa 2 hadi wa 3. Naomba tusome huo mstari. Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea. Bwana alimwambia nani? Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi. Huyu ni Gomeri, tutamuona. Na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii Inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Wewe ndiye kiongozi, unaambiwa hivyo kwamba taifa lako linafanya uzinzi mwingi, na huo uzinzi unaitwa kumwacha Bwana. Kwa hiyo ni uzinzi wa kiroho, sio huu wa kimwili. Huu ni wa kumwacha Bwana. Mtu akimuacha Bwana, huyo ni mzinzi. Na Biblia inasema mzinzi hana akili kabisa, hana.